Mbona umeboeka hivyo?
Sijaboeka.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Shem Okech.
Unaitwa Shem Okech.
Shem Okech. Eh.
So Shem Okech, kwenyu nyumbani ni wapi?
Eh. Homa Bay County.
Homa Bay.
Eh.
Mbona ulitoka nyumbani Homa Bay?
Nilitoka juu babangu alikufa na mamangu alikataa kunipeleka shule.
Unasema aje? Hebu ongea na nguvu.
Nilitoka kwa sababu babangu alikufa na mamangu hakuwa hataki kunipeleka shule na shosho anakuwa ananipeleka shule na shosho venye alikuwa ananipeleka shule alikuwa anakataa kunipea school fee kila siku, na mwalimu akanipatia rishiti akaniambia nirudi nyumbani, na shosho akasema anakuja kwa wajukuu wake Nairobi, akahamisha mavitu kwa nyumba, hajaacha kitu, ameacha tu vyombo tu pekee. Sasa mimi nikaona nimfuate, nikakuja nikalala hapo tu hapo Kismata hapo ya chini. Huo soja nikamwambia pali natoka, akaniwacha.
So umesema ulikuja Nairobi na shosho.
Eh.
So wakati ulikuja Nairobi na shosho ulikuwa unaishi Nairobi wapi?
Nilikuja naye bado akanipeleka pale anaishi. Aliniwacha hapo tu Gikomba akaniambia nakuja.
Alikuacha Gikomba ile siku mlifika Nairobi?
Eh. Eh.
Ilikuwa lini mlifika Nairobi?
Tulikuja hiyo Christmas ilipita hii.
Christmas ilipita mwaka jana.
Eh.
Mlikuja Christmas Nairobi.
Eh.
So mpaka kuanzia Christmas mpaka saa hizi hujui mahali shosho wako.
Eh, sijui pali yako.
Na wakati alikuambia umngojee hapo, alikwambia anaenda wapi?
Mimi niambia nimengojea hapo anaenda kunitafuta manguo anarudi.
So shosho alikwambia umngojee Gikomba, anaenda kukununulia nguo.
Eh.
Na mahali ulimngojea hakurudi hapo.
Hapo hakurudi. Ndio soja ya Gikomba akaniambia nitoke nje.
Soja wa Gikomba.
Eh.
Oh, mlikuwa mmeingia kwa gate ya Gikomba, mmeingia ndani.
Eh.
So vile ulitoka nje ukaenda wapi?
Nitoke nje nikaanza kuzurura zurura tu.
Na kwa nini mlitoka nyumbani na shosho kuja Nairobi? Mlikuwa mmekuja kutafuta nini Nairobi?
Mimi alisema tu tunakuja Christmas Nairobi. Nikamuuliza tunakuja tunaenda kufanya nini? Akasema kuna wajukuu wake hapa Nairobi. Na akanipeleka Gikomba akaniambia hapo ndo wajukuu wake wanakaa. Nikaongoja nikaongoja mpaka leo sijamuona.
So mpaka wa leo hujaona hata wajukuu wa shosho.
Yes.
Unawajua?
Najua lakini sijui pali wako.
Ni wajukuu wakubwa.
Eh, ni wakubwa.
Unajua mjukuu mgani mkubwa, maybe jina yake?
Najua.
Unajua, sema jina ya mmoja mwenye unajua.
Peter Okello.
Peter Okello.
Eh.
Anaishi wapi Peter Okello?
Yeye anaishi Kisumu.
Anaishi Kisumu.
Eh.
Na sasa ako Nairobi ama ako wapi?
Yeye yako Kisumu.
Sasa ako Kisumu.
Eh.
Na ule mwenye ako Nairobi anaitwa nani?
Huyo mwenye ako Nairobi anaitwa Benedict Onyango.
Benedict Onyango.
Eh.
So hao wenye walikuja Nairobi, wenye wanaitwa Benedict Onyango, unajua wanaishi wapi?
Sijui pale wanaishi.
Shosho akwambia mahali wanaishi?
Mm.
Hakuambia kitu yoyote mahali wanaishi, maybe mahali anaenda, hakuambia kitu kama hiyo.
Eh, aliniambia tu anakuja kwa wajukuu wake.
Alikwambia tunaenda kutembelea wajukuu wake.
Eh.
Sasa wakati umekaa huku, maisha ya huku iko aje?
Eh. Maisha huku ni mbaya.
Mbaya aje? Hebu tuambie ni mbaya aje?
Juu Marena anapata kaa tumetulia, anatuchapa, anatukimbiza, hatulali tao, wanakuja nasema tumeiba simu, anatugonga. Tukipata kaa tumelala tunachapwa. So maisha huku ni mbaya. Mimi naona tu nirudi tu shule.
Unaona urudi shule. Ukirudi shule utasoma?
Eh, nitasoma.
Uliachia shule class?
4.
Ilikuwa mwaka gani uliacha shule?
2022.
Na wakati ulitoka shule ni nini ilifanya uache shule?
Tulifanya na wacha shule, shosho ndo alikataa kunilipia school fee. Mwalimu akanikatia rishiti akaniambia niende nyumbani.
So shosho hakukulipia school fees?
Eh.
So wewe ukarudi nyumbani hivyo na hujarudi shule tena kuanzia 2022.
Mm. Eh.
So sasa inafaa ungekuwa class, ungekuwa 6.
Eh, sasa nakuwa nafaa niingie 6.
So ukirudishwa shule uko ready kusoma ama utaanza kusumbua tena?
Niko ready kusoma, nataka kusumbua.
Na wazazi wako wako wote hai?
Mama tu pekee ndo ako, baba hayuko.
Baba
Hayuko, alikufa.
alikufa.
Mm.
Na mama anaishi wapi?
Mama anaishi ushago yeye pia, lakini yeye sijui pale alienda, alichukuliwa na baba mwingine hapo.
So vile alichukuliwa na baba mwingine, hivyo ndiye alikuacha kabisa.
Eh,
Na kwenye mko watoto wangapi?
kwetu tuko mimi tu peke yangu.
We peke yako, hakuna mtoto mwingine?
Eh, ni mimi tu mmoja.
So ni wewe tu ndio uliachwa na shosho?
Eh,
Ni shosho upande ya kina mama ama upande wa kina baba?
ni tu upande wa mama pekee.
Upande wa mama.
Eh,
So ambia watu unaweza taka wakusaidia aje.
mimi naweza kutaka nipeleke shule nimalize na nikimaliza shule nimalize na nitarudi ushago.
Utarudi ushago ukishamaliza shule?
Eh,
Unataka kumaliza shule hadi level gani?
nataka nimalize university, nipite university niende college.
Uko ready kusoma, ukwenda university, unataka kusomea nini ukifika university?
Nataka kusomea pilot.
Pilot, engineer.
Eh,
Engineer, umesema jina yako ni Shem Okech, Engineer Shem Okech.
Shem Okech. Eh, eh.
Sasa Engineer Shem Okech, umesema maisha ya huku ni mbaya. Hakuna mtu yoyote umeshaimpata ameshaisema Shem, juu maisha huku ni mbaya, wacha twende kwangu ukae, ama tangu kuje huku
Hakuna.
ni nini huwa mnafanyia huku ndio unasema maisha huku ni mbaya? Na naona mnafurahia huku, mnafurahia, mnacheza, mnazunguka.
Tukifurahia hiyo tunafurahia tu kama mapolisi wa yupo, lakini kama wako watu wanaboeka, sasa kila mtu anaenda njia yake, kila mtu anaenda njia yake. Sasa watu wakikutana wanakutana tu kwa base.
So umesema mapolisi ndio wanaopiga sana. Na we mwisho kuoga ilikuwa ni lini?
Mi na michango ya kogi ilikuwa tu Sunday. Hii Sunday ya jana hii.
Unaoga wapi?
Na uganga hapo chini Country Bus huko side za Gikomba.
Huko Gikomba. Okay, na nini ilikukula mdomo? Naona mdomo yako iko na shida, imetoka toka vidonda.
Kitu nilifanya nilikuwa nimelala pale iko na makara mwingine hapa ikafali sijui hapo kwa Tom Mboya. Mama mwingine alikujanga anataka kufanya happy birthday ya Raila. Mapolisi wakanini tear gas nini hiyo uongo ikaenda kwa mdomo yangu.
Ongea tear gas.
Eh, sasa ikaanza kutoatoa mangozi.
So hiyo ndio ilikufanya mdomo hivyo?
Eh,
Ina ni uchungu sana ama?
eh, ni uchungu.
So umeenda hospitali ama
Bado sijaenda.
haujaenda hospitali ya Kanjo huko juu?
Eh,
Na unasikia imepona ama bado inauma?
bado.
Bado inauma. So unaweza kula vizuri?
Eh, kukula naona naweza kukula lakini sasa ile kucheka sana ndo siwezi.
Ukicheka sana unasikia uchungu. Okay. Umeona hiyo ni nini iko karatasi?
Eh, ni mkate mbili peke ndo nimeona.
Ni nini iko hapo? So utafurahia hiyo mkate.
Eh, nitafurahia.
Utashare na marafiki ama utakula peke yako?
Nitashare na marafiki.
Unashare na marafiki leo ndio kesho ikipatikana mingi tena tukileta, ama wakipata wanashare na wewe, si ndio?
Eh, eh.
Okay. So umesema unataka kurudi shule usome vizuri na unataka mtu mwenye atakusaidia ama unataka mtu akusaidie urudi ushago?
Eh, eh. Nataka tu nanisaidia na naishi na yeye na naenda shule.
Hautaki kurudi ushago?
Ushago bado sitaki kurudi saa hii.
Uko sure hutaki kurudi ushago kabisa?
Eh, nataka ni dakika nirudi kama niko mkubwa.
Kama uko mkubwa?
Eh,
Kama umefika miaka ngapi ndio unataka kurudi ushago?
kama nimemaliza shule niko na gari yangu.
Hey, kama uko na gari yako na ukikuja huko Nairobi kwa street, ulikuwa na maybe unafikiria siku moja utakuja kurudi shule ama ulikuwa unajua hii ni mwisho wa maisha yako?
Eh, eh. Nilikuwa nimejua tu nilikuwa nimejua watu wanakuwa wananiongelesha ni watu hapo wa Nairobi walikuwa wananiambia venye nikikuja tao nikiingia kwa madrugs hapo ndo maisha yangu itaishia. Hizo madrugs zitakata nini zangu, matumbo zangu.
So hakuna dawa yoyote umeshaitumia ukiwa huku?
Sijawahi, hakuna yoyote.
Uko sure hakuna dawa yoyote umewahi tumia?
Eh,
Hata hujai kula glue?
glue sijawahi.
Haujai kula kuberi? Na una survive aje bila kula hizo vitu huku?
Si mimi nikiamka hata asubuhi na naomba tu mtu ananinunulia chakula na naenda mahali natulia na watu mpaka jioni. Jioni ikifika tunaenda tunatafuta chakula ama tunaenda ikifika saa 1 tunaendanga Gikomba kama tunaenda tunaoga kwanza, tunaomba manguo, tunaenda kukaa pale watu wako.
So huku unaishi tu maisha ya kuombaomba, hakuna ile yenye umewahi pata ya ukuwe sure unakula leo chakula?
Mm. Hakuna, sijakupata hivyo.
Hey, nakuhurumia sana, hii maisha umepitia ni ngumu sana. Though hujakaa street sana wiki 3, inafaa upate mtu mwenye atakuondoa kabla mambo ijakuwa mbaya zaidi, si ndio?
Eh.
Na ukirudishwa kwenyu utarudi ama hutaki kurudi huko?
Sasa bado sitaki kurudi huko.
Kwani nini ulifanyiwa huko hutaki kurudi?
Mimi sitaki kurudi huko juu wanakuwa nataka kusema shosho anakuwa ni watoto wa shosho. Anakuwa ananiambia ati mimi kama bado sijaenda shule anataka nirudi huko kama mimi ni mkubwa. Amesema bado nikienda huko kama bado ni mdogo na siendi shule watanivamia na watanichoma.
Watakuchoma?
Eh, eh.
Hivyo ndo walikwambia? Kwani ulikuwa unawasumbua sana?
Sasa mimi kwa siwasumbui.
Na mbona wanasema watakuchoma?
Huo mtoto huo madhe ndo anakuwa na chocha shosho yangu wanifukuze.
So hata shosho yako hakuwa anakupenda?
Eh, anakuwa nipendi.
Uko sure hakuwa anakupenda ama wewe ndio ulikuwa kiburi sana unasumbua shosho?
Mimi sikuwa simsumbui.
Mm.
Eh.
Na ulijuaje hakupendi? Kwani nini alikufanyia ndio ukajua hakupendi?
Si mimi nakuwa namuona tu hataki hadi kuniongelesha. Mimi najaribu kumuongelesha hataki.
Ulikuwa unaona ni kama anataka kuongelesha
Mm. Nikimuongelesha hataki kuniongelesha kabisa, ananinyamazia.
kabisa? Na wakati alisema mkuje Nairobi, mbona ulikuja na ulijua hakupendi?
Mimi juu yaani alianza hadi alilia akiniambia ati tutoke tu home tuende Nairobi.
Mm.
Akilia, mimi nikasema tu acha tu nisikie maneno yake niende naye.
Na umesema uko na miaka ngapi saa hii?
Sasa niko na 15.
15 years.
Mm.
15 years, si unaona ni mtu mkubwa sana, unajua mambo mengi sana.
Mm.
Hey, anaitwa Okech. Umesema nani Okech?
Shem.
Shem.
Mm.
Mr. Shem Okech. Unataka kukuwa pilot.
Eh.
Pilot mwenyewe, urudi na ndege Kisumu.
Mm.
Umesema Homa Bay si Kisumu.
Eh, Mabe.
Na huko kwenyu shosho alikuwa sawa ama ilikuwa familia yenye haijiwezi sana?
Alikuwa sawa.
Pesa ilikuwa,
Ilikuwa sana.
lakini chakula ilikuwa kila siku, si kama huku.
Chakula ilikuwa tu mara moja, tunakunywa chai tu usiku, tunalala.
Mm.
Asubuhi tunakunywa uji.
Mnakunywa chai mara moja usiku, asubuhi mnakunywa uji kila siku.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo ndio ilikuwa kila siku.
Lakini sio kila siku sana.
Mm.
Akipata unga tunaenda tunachuna mboga kwa shamba tunapika ugali.
Oh.
Mm.
So si ati ni kila siku kulikuwa na hiyo shida.
Eh.
Okay. Hey. Ni sawa basi, wacha tutashare hii video na watu.
Mm.
Kama kuna mtu pale atataka kukusaidia akurudishe shule, na niko sure kuna mtu atakusaidia.
Mm.
Kuna mtu atakusaidia. So usikuwe na wasiwasi.
Mm.
So mahali pa kupata ndio shida. Ambia mtu yote maybe mwenye anakuona anaweza kupata wapi town akusaidie.
Na mwenye naweza kumwambia hapo kwa hiyo supermarket hapo chini karibu na hiyo roundabout ya hapo, naweza kunipata hapo ni huo soja wa hapo, nitamwambia pali niko.
Unajua no soja.
Eh, soja huo soja najuana na yeye.
So hapo ndio unashindanga sana. Sasa yako hiyo soja.
Eh, sahi yako.
So tunaweza enda pale nichukue namba yake maybe nikikutafuta nampigia simu.
Eh, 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 eh,
Alafu anakuangalia ama anakuambia. Sawa basi, si tutaenda hapo uchukue namba yake then ufurahie.
eh, eh.
Unaweza hata kula mkate hapo.
Sawa.
Mm.
Sawa.